Naam, asante sana Hassan Juma kwa taarifa hizo za michezo. Na wahifadhi wa mazingira wameibua wasiwasi kuhusu kupungua kwa idadi ya wanyamapori na ndege wa majini katika mfumo wa ikolojia wa ziwa Naivasha, huku idadi ikipungua kwa asilimia 50 katika kipindi cha miongo mitatu iliyopita. Uvamizi wa maeneo tengefu kando kando ya ziwa pamoja pia na shughuli nyingine za kibinadamu zimetajwa kuwa miongoni mwa sababu za kupungua kwa wanyama lakini pia ndege hao. Chama cha kulinda maeneo tengefu ya ziwa Naivasha sasa kimeanzisha tamasha ya kila mwaka katika juhudi za kuelimisha watoto na vijana umuhimu wa hifadhi wa mazingira. Bila shaka ni taarifa ambayo Ken Gashuha atakuwa anakuletea papa hapa KTN. Ila mtazamaji, kabla niondoke, nikufahamishe kwamba pia katika papa hapa KTN baadaye utapata utabiri wa hali ya anga kutoka kwangu Sam Amani. Nikutakia usiku mwema. Mwenzangu kwa lugha ishara pia amekuwa Millicent Tranda. Nitakuacha na taarifa yake Ken Gashuhi.
Kulinda maeneo tengefu cha Ziwa Naivasha ambacho kinajumuisha wahifadhi wa mazingira na wawekezaji kimeelezea wasiwasi wake kutokana na kupungua kwa idadi ya wanyamapori na ndege wa majini kwa asilimia 50 katika ikolojia ya ziwa hilo.
In the year 1990s, the lake used to host over 20,000 birds. Presently, we barely get to 10,000 birds. In the year 2000, we had over 1,200 hippos. Presently, we have barely 700 hippos in our lake. You look at buffaloes and other wildlife around the lake, the trend is on a decline.
Katika kipindi cha miongo mitatu iliyopita, mfumo wa ikolojia wa Ziwa Naivasha umeshuhudia mabadiliko makubwa, baadhi yake yakihusishwa na shughuli za kibinadamu kama vile uvamizi wa maeneo tengefu kando kando ya ziwa hilo.
We've lost nearly all our papyrus belt around the lake. Others build permanent structures on the lake riparian. Others have done backfilling, basically dumping soil to raise the ground as they fight the rising lake.
Katika juhudi za kuimarisha shughuli za uhifadhi, chama hicho kimeanzisha tamasha la uhifadhi ambalo litakuwa likifanyika kila mwaka kwa lengo la kuwahamasisha vijana kuwa mabalozi wa uhifadhi wa mazingira.
Of course, we're enjoying what the previous generation conserved for us. But then the thing is, well, we are not doing so well in terms of conservation of the environment.
Tunataka watoto wajue that they can enjoy their country. They can go to Naivasha, they can go to Kisumu, they can go to Mombasa without thinking they have to go outside and really find that there's so much joy they can find in Kenya.
Wahifadhi wa mazingira wamehimiza umuhimu wa kulinda ikolojia ya Ziwa Naivasha, wakiitaja kama kitega uchumi kikuu kwa wengi haswa katika sekta ya utalii.
Naivasha is one of the key products that we sell. It's one of the routes that is keenly put on the itineraries every time we're doing a tourism circuit. And therefore there is need to conserve this environment.
All the people who live around here, the community, the farmers, both the livestock, floriculture and horticulture, are making wise use of the lake and also making sure that whatever activities they do are sustainable.
Ken Gashuhi, KTN.